Waathirika zaidi tunawazungumza walopata ajali katika ndoa, majeruhi hawa walopata ajali kwenye ndoa ndo wengi. Wengine wamechunika, wengine wako hali mbaya, wengine washakatwa miguu, wengine wana presha, madaktari wanashindwa kutibu, kumbe presha hiyo imesababishwa na ajali ya ndoa. Lakini mti gari ikienda mbio, asikia dereva usiende mbio, taratibu. Wewe ushapelekwa mbio kwenye ndoa, unapiga kelele kwenye gari, ushapelekwa mbio kwenye ndoa mpaka umeshika adabu yako, mpaka kukuacha yule mume, niandikieni kombe, andikiwe kombe. Mume namtaka, vituko vimezidi, mwendo wa kasi, katupwa nje na safari anaitaka. Chezo na ndoa we, watu wanachezea tu. Kuna watu wengine vichaa sasa, fanya mchezo na kupenda we, mpaka aje kuambia msanii ndio uone maneno hayo ndio kweli. Wakati huo yeye mwenyewe kashatendwa huko, pengine lishampata la kumpata, ndio unakuja kumsikia kupenda sawa na ajali, hakuna kinga. Watu ndio mawaidha ambiwa hivyo, ndio wanaona do. Na anafika muda mapenzi yenyewe anakuambia nasononeka sasa, oh, nateseka sasa, nishazama mie kwenye dimbwi. Unajua kazama wapi? Anajua mwenyewe alikosema. Je, huku kwetu sisi vipi? Tumeangalia vipi? Hao ndo wahuni tu vichochoroni huko. Tuambie sie huku vipi? Watu hawajazama huku, hawajapata hiyo ajali? Washapata ajali, na si kama labda wameambukizwa maradhi labda ya kutisha. Pengine mtu kwenye ndoa yake kakaa miaka 15 salama, ukimwi hana, yuko salama, lakini akitizamwa kashazeeka kwa ndoa ya miaka 15. Haikumsaidia chochote. Napeleleza bwana, ndoa mtu anapoingia kwenye ndoa kwanza anatakata. Anatakata mtu akiingia kwenye ndoa, anatakata kiwiliwili, anatakata nafsi, anatakata sura. Mweupe. Labda hakuingia kwenye ndoa wakaingia kwenye madoa, lakini akiingia kwenye ndoa hasa mzuri. Na ndoa zenyewe tunasema zenye utulivu, zenye utulivu, ndoa zimetulia, upepo mwanana ndani ya nyumba. Unaweza kuambia babu, siku hizi joto lipo lakini si sana. Mwenzio unaona joto zaidi, we joto liko. Huyu anakuambia joto zaidi, muulize ndoa yake kama ana mume iko salama, maana huwa wakati wa joto joto linazidi zaidi, wakati wa baridi yeye huwa kama ana malaria.